Tangu akiwa tumboni, na hata sasa wamezaliwa. Hata kama hao watu watamani kwenda nje na kusudi ambalo Mungu amewaitia, watarudi tu kwenye utumishi. Lakini kuna wito wa aina ya pili ambao mtu anazaliwa bila kuitwa na Mungu katika kumtumikia yeye, lakini anapoendelea na makusudi yake anaanza kusikia Mungu akisema na yeye. Ina maana umezaliwa ukiwa sio mtumishi wa Mungu na hauna ndoto na wala hauna wito wa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini ukiwa kwenye biashara yako hiyo unayoifanya, ukiwa katika kazi unayoifanya, Mungu anakuambia acha hiyo kazi nitumikie mimi. Huu ndio wito wa aina ya pili. Kwa hiyo ni tofauti na ule wito wa aina ya kwanza ambao mtu anazaliwa akiwa na wito toka tumboni mwa mama yake. Huu ni wito ambao mtu anaopokea baada ya kuzaliwa akiwa maybe kwenye biashara yake, Mungu anamwambia acha biashara unitumikie. Na ndio maana kuna watumishi wengine ambao sio kwamba hawana kazi zingine, wanazo, ila inabidi muda wote waitwe full time minister. Yaani watumishi wa masaa 24 wako katika makanisa wanamtumikia Mungu. Na ndio maana ukimuona mtumishi ambaye hafanyi kazi nyingine, anategemea kanisa tu, huyo msimdefine vibaya, kwa sababu Mungu amewachilia wito kwa kila mmoja kwa namna yake. Kuna mtumishi ambaye Mungu anaweza akampatia wito na kumwambia ya kwamba usifanye kazi yoyote ile, kanisa litakulisha, kanisa litakuvalisha, nitumikie mimi kwa asilimia zote. Huu ni wito wa aina ya pili. Lakini pia kuna wito wa aina ya tatu ambao ni wito wa kurithishwa au wito ambao mtu anapewa kutoka kwa mababa zake wa kiroho. Ni vile ambavyo tu kijana katika kanisa ulikuwa hauna wito, na vile ambavyo umeendelea kumtumikia Mungu, unaonesha bidii katika Mungu, baba yako anakutuma, aidha mchungaji wako anakutuma, anakwambia mwanangu, nimeona mienendo yako katika Mungu ni mizuri sana, na kutuma uende ukachunge kanisa fulani. Kwa hiyo muda fulani mababa wa kiroho pia wanaweza wakawa ni sosi ya kuendeleza kile ambacho kiko moyoni mwetu. Na ndio maana kuna wengi ambao wako makanisani na hivi leo ni wachungaji, ni kwa sababu mababa zao wa kiroho walitambua thamani yao na kuwatuma mahali wakachunge makanisa, wakapate kuchunga makanisa na mitaa mbalimbali. Amen. Amen.
Turudi kwenye swali letu kwamba mtazamaji anayekufuatilia na yule ambaye anakufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii anatamani kufahamu ndoto ambayo unaipigania siku zote ni ipi ambayo unapambana usiku na mchana, unatumia gharama, unatumia muda, unatamani siku moja ije itimie, ni ipi kwa ufupi, kwa dakika moja?
Amina. Ndoto ambayo naipigania ni ile Mungu ambayo alinionyesha katika maono. Alinionyesha watu wengi sana, na mimi nilikuwa mbele yao, na mbele yetu kabisa alikuwa mtu mfano wa malaika ambaye alipogeuka nyuma akaniona mimi nikiwa nimekaa mbele kabisa ya hao watu, akaniambia utawachunga hao watu, akanibariki. Na nilipogeuka nyuma niliona umati wa watu ambao sikuona ulipoishia. Na hiyo ndio ndoto ambayo hata hivi leo unavyoniona napambana niifikie hiyo ndoto ya kuwa na watu wengi na kuwachunga watu wengi isivyo kawaida. Amina, amina.
Amen. Siku moja nilimsikia mtumishi wa Mungu akizungumza, of course sio mmoja, ilikuwa ni wengi wakizungumza, wengi walikuwa wanazungumza kwamba Mungu alivyokuwa anawaita mwanzoni alikuwa anaonyesha tu matokeo ya mwisho, alikuwa anaonyesha kwamba kuna kupita hapa katikati. Pengine watu wengi wanafahamu ukiwa na ndoto tu Mungu akishakuonesha ni basi natosha. Wengi wana ndoto. Siku moja baba yetu Pastor Elijah alikuwa anafundisha pale kanisani kwamba watu wengi ambao walisema wana ndoto hawakupambana, wakaishia kubaki na ndoto, wamezikwa, hawako makaburi na ndoto zao. Watu wengi wanafahamu pengine ukishakuwa na ndoto ndo basi Mungu anakuonyesha tu mwisho kwamba mwisho kutakuwa na jambo fulani, akuonyeshi kama kuna kupita. Pengine nini ambacho siri ya kwako, kwa sababu na wewe umezungumza kwamba Mungu alikuonyesha pia, lakini hujazungumza kwamba alikuonyesha katikati hapa kuna kupita changamoto, kuna kudharauliwa, kuna kutengwa, kuna kusalitiwa. Pengine nini siri ya mapambano yako mpaka hivi leo, mpaka ulipofika hapa?
Nataka tu niseme ya kwamba mimi mwinjilisti Festo Kihegulo unaomuona leo, kuna muda nilitamani niache kabisa huduma nayoifanya. Kuna muda nilitamani niache utumishi wa Mungu. Na kwa nini nilitamani niache? Ni kwa sababu ya changamoto. Unashangaa unatamani kutimiza yale maono, zile ndoto, lakini watu wanakukatia tamaa. Unashangaa watu wanakuvunja moyo kwa kile unachokifanya. Wewe mwenyewe moyoni mwako unajua kwamba nafanya hivi ili mbeleni niwe hivi, lakini watu wanakudefine vingine. Kuna wengine wanatamka wanaojua wao juu ya huduma yako. Kuna wakati nilitamani kabisa niachane na hii kazi ya Mungu. Na kuna wakati kabisa nikasema kuanzia leo kwa kweli natamani niache. Lakini utofauti wake ni kwamba kama Mungu amekuita kweli, utatamani kuacha lakini hautaweza.
Yaani itafika tu wakati ukitamani kuacha utaacha leo, lakini kesho utasema narudi tena.
Amen, amen.
Hii ndio Mungu akikuita, jinsi ambavyo anakuwa ni kwamba changamoto.